Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Uingereza imeipongeza Tanzania kwa jitihada zake za kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji, haki za binadamu na utawala bora, jambo ambalo limeimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema hayo wakati wa mazungumzo kwa njia ya mtandao na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uingereza anayeshughulikia masuala ya Afrika, Jumuiya ya Madola na Maendeleo, Mheshimiwa James Duddridge, ukiwa ni utekelezaji wa mazungumzo ya awali kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na waziri huyo pindi alipofanya ziara hapa nchini. Balozi Mulamula ameongeza ya kwamba kutokana na mazungumzo hayo Uingereza na Tanzania zimekubaliana kufanya kongamano kubwa itakalojumuisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Uingereza ili kuja kuwekeza hapa nchini. Pia Balozi Mulamula ameishukuru Uingereza kwa kuiunga mkono Tanzania katika bodi ya Shirika la Fedha Duniani IMF, jambo lililowezesha Tanzania kupata mkopo wa masharti nafuu wa shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kukabiliana na athari za UVIKO 19, yani kwa jina lingine COVID-19.